Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kule bungeni tunapitisha sheria za hovyo, sheria ambazo zinawaumiza wananchi. Mimi nimefungwa, nimekwenda gerezani Segerea miezi 4, nimenyimwa dhamana. Kisha nilisafiri kwenda Marekani, nikaenda Ubelgiji kumwona Mheshimiwa Lissu, nikaugua kidogo, nikachelewa kufika mahakamani. Matokeo yake nikalazwa ndani miezi mingapi? 4. Kule ndani nakutana na vijana ambao wamefungwa miaka 30. Kosa lao ni nini? Wamekutwa na msokoto mmoja wa bangi. Yaani bunge letu linatunga sheria kwamba kijana anakamatwa na msokoto wa bangi anaweza kufungwa jela miaka 30. Ukikamatwa na kichanja cha mirungi unaweza ukafungwa jela miaka 30. Lakini ukienda hapo Kenya, mirungi ni zao la biashara kama ambavyo ilivyokuwa kahawa na mahindi Tanzania. Ukienda nchi za Ulaya leo bangi inafanywa ni kama zao la biashara. Halafu tunaulizana ndugu zangu, hata polisi wanajua. Ili tukianza kuhesabiana wanaovuta bangi hadi ganja, atapona mtu? Hata polisi wenyewe kibao wanapiga ganja, wabunge kibao wanapiga ganja, uongo? Mpaka mahakimu wa mahakama wanapiga ganja, uongo? Unamkamata kijana wa watu unampeleka miaka 30, huyo ana mke, ana baba, ana watoto. Tunatunga sheria za hovyo tukijua tunatunga, tunawatungia wengine ambao hawaruhusiwi hata kutusikiliza kwenye televisheni. Kwamba vyombo vya habari vikiandika habari za upinzani. Zamani nikija hapa ungeweza kuona hapa kuna ITV, hapa kuna TBC, hapa kuna Star TV. Leo wathubutu wapi? Thubutu. Hata ukiwaita hawaji. Kisa hawaruhusiwi kurusha matangazo yoyote ya vyama vya upinzani. Lakini Magufuli akitembea, yeye matelevisheni yote anamrusha, anajiona raha, kanenepa zaidi. Mheshimiwa Magufuli, kupendwa kwa watu sio vyombo vya habari. Kupendwa kwa watu ni namna serikali yako itakavyojali wananchi maskini hawa. Basi leo magazeti yanafungiwa, vyombo vya habari vinapigwa faini za ajabu, waandishi wa habari hawana uhuru. Na maana yake ni nini ndugu zangu? Katika miongoni mwa haki za binadamu ni pamoja na haki yako ya kupata na kupewa habari. Hampati habari sahihi kwa sababu vyombo vya habari kwenye nchi yetu vinatakiwa viripoti mambo ya kumsifia Magufuli. Tumetunga sheria ya kudhibiti vyombo vya habari, kudhibiti vyama vya siasa. Basi yote yanaendelea mpaka tunafika sasa uchaguzi mwingine wa 2015. Ndugu zangu wananchi wa Hai, nimesema nieleze haya ili muelewe historia. Sisi viongozi na vyama vya upinzani tunapitia nini? Haikutosha, wanasema namna ya kumaliza upinzani, nunua wapinzani, nunua madiwani, nunua wabunge, waingize CCM, wape vyeo, rushwa ya madaraka, eti wanadhoofisha upinzani. Tunawaambia mtanunua madiwani, mtanunua wabunge, watazaliwa wengine, wataibuka wengine. Wapo wengi viongozi humu. Humu kuna wabunge, kuna madiwani ambao watakuja kuchukua nafasi hizo. Hamtaua upinzani kwa kununua, mtatenda mema ndiyo muweze kuua upinzani. Lakini mwambie Magufuli na serikali yake, na huyu dogo wenu DC nampelekea salamu hizo. Baadaye nikikumbuka DC wa Hai huwa namsikiliza na cheka. Huyu dogo huyu anajimwambafai sana. Eti anasema mimi napambana na Mbowe na kupitia Mbowe nitakuwa mkuu wa mkoa. Wewe anamwangalia, naona huyu dogo huyu. Lakini ngoja huyo nitamzungumza kidogo baadaye. Huyo lazima, yani simwachi. Sasa viongozi wameonewa sana kutukatisha tamaa.
Ni waoga. Uongo? Yaani wana wanaume wamesimama hapa, yaani ukimsemesha anaangalia kwanza nyuma, anamwangalia nani? Tumejenga taifa la wanaume waoga, wanawake nao ni waoga. Wanawake wana haki ya kuwa waoga, lakini ninyi wanaume mmezidi woga. 25 anatuambia kwamba yeye serikali yake inanunua ndege. Pesa inayotumiwa na serikali kununua ndege na pesa inayotengwa na serikali kuhudumia 80% ya Watanzania milioni 55 kwenye kilimo, uvuvi na ufugaji ni kichekesho. Serikali inanunua ndege, ndege zinahudumia 1% ya Watanzania wote. Ukiuliza hapa ni wangapi wamepanda ndege, ni wachache kama wapo. Uongo jamani? Lakini ukiuliza hapa, kila mmoja kilimo kinamgusa. Uongo kweli? Kila mmoja ufugaji unamgusa. Uongo kweli? Na wengine uvuvi unawagusa. Tunamwambia Rais Magufuli, vipaumbele vyako binafsi sio vipaumbele vya taifa. Anasema mimi na serikali yangu tutanunua ndege, mimi na serikali yangu tutajenga reli, mimi na serikali yangu tutajenga Stiegler's Gorge ya umeme, tunazalisha umeme na madaraja tunajenga. Tunamwambia sawa bwana mkubwa, lakini kabla ya kujenga vyote hivyo, kitu cha kwanza cha kuweka maanani ni maisha ya wananchi wako. Uwezo na uhuru wa watu wako ni mambo ya msingi kuliko madaraja. Hakuna idadi ya ndege inayoweza kuhalalisha kuuawa kijana wetu kule Manyoni jana. Hakuna wingi wa reli unaoweza kuhalalisha Tundu Lissu kupigwa risasi. Hakuna wingi wa madaraja unaoweza kulipiza uhuru wenu wananchi wa Hai, wananchi wa Kilimanjaro, wananchi wa Tanzania nzima. Tunataka taifa lenye kujali uhuru wa watu. Leo kila mtu mwoga, wafanyabiashara waoga, kila mtu ametishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.